Mwambie mwenzako, wewe hujasifu, hujawahi kusifu kiuongo uongo. Yaani leo hata sina mudi wa kusifu. Kwa Mungu huna mudi. Yaani hata kuabudu kwenye simu naona nilikuwa naonyesha mikono kama inashuka, kama inapanda. Kwa Mungu. Umebeba kitu gani wewe mpaka kikushinde wewe kumwabudu Mungu wewe? Hayo mambo unaoyawaza, Mungu akisema njoo, utaenda kuanzia mbinguni. Kule mbinguni hakuna mawazo kule. Kule ukifika unapewa tu kanzu, kanzu, endelea kusifu huko. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke umeacha mke, ukumbuke ukuolewa, ukumbuke ulikuwa na mtoto, ukumbuki. Hivi unajua mimi takufa bila mtoto. Eh? Ukienda kule mbinguni eti wala hakuna malaika anayokuuliza eti kule umeacha watoto wangapi? Unasema sasa watoto ndio kitu gani? Acha niendelee kupiga sifa tu. Haleluya. Kwa nataka niwaambie, uongo ni kitu kibaya sana kwenye maisha. Na kama huko hapo unaongea ongeaga uongo, acha. Unafanya fanya uongo, acha. Nimesemaje?
Unaongeaga uongo niache, nafanya fanya vya uongo.
Uongo. Hatuushindi uongo kwa kupambana nao. Tunaushinda uongo kwa kutenda kweli. Tawaambia taratibu kabisa. Uongo. Kuna mtu akizushiwa jambo anaanza kupambana na ule uongo. Hujawahi kuona? Umewahi kuona? Hata wewe mwenyewe umeiba mboga. We! Hizo hasira utazokuwa nazo, hayo maneno utakayoyatoa, kila mtu atajua. Uongo. Hatu ushindi uongo kwa kupambana na uongo. Tunaushinda uongo kwa kutenda kweli ya Mungu. Yanawaingia hayo? Sasa mtu anayekuja kwa uongo, anayekuzushia uongo, anayesema uongo juu ya maisha yako, maana yake hatupambani naye, tunatenda ukweli. Ngoja nikwambie, kila mtu hapa aliyoko kanisani anajua kwamba shetani ni muongo. Ni kweli? Ni kweli, ni kweli? Sasa ukianza kupambana na shetani hautokaa ushinde.